Karibu sana kuitazama Kipepeo Digital TV. Jina langu naitwa Elijah Beyeza, niko hapa jijini Dar es Salaam, Tanzania. Na leo habari ni kwamba Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete leo imeweza kuzungumza na waandishi wa habari, na aliyezungumza ni mkurugenzi wa taasisi hiyo, anaitwa Peter Kisenge. Habari ni kwamba maradhi ya moyo bado yapo, na mpaka sasa hivi watoto vijana wa umri miaka 30 nao wanapata maradhi hayo. Lakini cha msingi amezingatia, cha msingi amesiwa Tanzania kufanya mazoezi, kuwa na mlo safi, lakini kama una maradhi hayo ukifika pale unatibika. Kwa sasa hivi mpaka nje ya nchi watu wanatoka kuja kutibiwa magonjwa hayo. Huyu hapa tumsikilize alichokizungumza.
Kwa mara ya kwanza taasisi yetu imefungua mishipa ya damu ya miguuni iliyoziba. Sisi tukishirikiana na madaktari kutoka Marekani, kutoka Minnesota University tumeweza kufungua hiyo mishipa, na wiki ijayo tarehe 23 kwamba wanaweza kuepuka haya magonjwa ya moyo. Magonjwa ya moyo ni magonjwa yanachangia vifo vingi sana. Watu wengi wanapoteza na maisha yao, hasa vijana tumeanza kuona watu wadogo kabisa wenye umri wa miaka 30 wanaanza kupata mshtuko ghafla wa moyo au heart attack. Kwa hiyo ningeomba niwakumbushe wananchi kwa kufanya mazoezi. Ukiweza kufanya mazoezi kwa muda wa nusu saa tu katika siku tatu katika wiki, utaweza kujiepusha na haya magonjwa ya moyo. Kwa hiyo ninaomba wananchi, na sisi kama taasisi tuna siku huwa tunaona, na ningeomba waandishi wa habari mje siku moja katika kila mwezi sisi tuna kitu kinaitwa Tembea na Jakaya Kikwete, Linda Moyo Wako, ili wananchi wapelekewe hiyo habari. Tutaomba mjiunge na sisi kwenye kufanya mazoezi, kuzingatia lishe bora kwa kula matunda, mboga mboga, vyakula vyenye madini ya potassium kama vile machungwa, ndizi, kupunguza kula vyakula vyenye kiasi kubwa cha mafuta na chumvi, na ulaji wa sukari ulio mwingi, kupunguza uvutaji wa sigara au kuacha kabisa kuvuta sigara, kupunguza unywaji wa pombe uliokithiri na kutambua kiwango ambacho unachotakiwa, ulaji wa sukari kwa wingi sana nao unachangia. Unakuja madaktari kutoka India, watashirikiana na madaktari wa kwetu kufanya hiyo mishipa ya damu ambayo ilikuwa haijawahi kufanyika, na sasa tunaenda kufanya. Na sasa hii itakuwa tiba endelevu, kwa sababu baada ya hapo madaktari wetu wataendelea kufanya hivyo. Kwa hiyo haya ni matatizo ambayo watu wenye kisukari, watu wenye pressure, watu wanaovuta sana sigara wanapata sana haya matatizo ya mishipa ile kuziba. Tunataka miaka 5 ijayo, Mungu akitupa uzima, taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete ifanye heart transplant. Hiyo ndio sasa hivi tumeshaanza kuanza kujiandaa taratibu ili tuje tufikie tuweze kubadilisha moyo kwa wale watu moyo uliochoka. Lakini vile vile katika mwaka huu tunakwenda kuongeza, kama mlishakwenda pale kwenye taasisi, nilivyosema wagonjwa karibu 500 tunaona kwa siku. Tunakwenda kuongeza vyumba ili watu wakija pale, hatutaki mtu apoteze zaidi ya masaa 2. Tunataka tumhudumie haraka, na tunaweka vifaa vingi ambavyo watatumia kitu kinachoitwa artificial intelligence, ambapo vipimo vinatoka kwa muda mfupi, na wagonjwa hawawezi tena kukaa kwa muda mrefu katika taasisi. Kwa hiyo kutakuwa na manufaa makubwa sana ambayo yataweza kutokea pale kwenye taasisi yetu. Kwa hiyo tutakwenda kukamilisha hilo jengo na wananchi wataweza kupata huduma ambayo tumeitarajia. Kwa hiyo taasisi yetu itazunguka mikoa yote kwa huu mwaka unaokuja, tutazunguka mikoa yote, tunawafuata wananchi walipo. Na hii ni ambayo inaitwa Samia Suluhu Outreach Program au tiba mkoba ya Samia Suluhu Hassan. Hiyo naomba wananchi mueleze, waandishi wa habari muweze kueleza, na tutakuwa tunatoa hiyo ili wananchi wale wasiokuwa na uwezo badala ya kuja huku Dar es Salaam tunaenda kuwafuata. Lakini vile vile wakati tunaenda kule tunawafundisha madaktari wazawa walioko kule.
Tunawafundisha na tunatengeneza grupu la WhatsApp, tunawaelekeza nini cha kuweza kufanya. Tulivyoenda tumejifunza mambo mengi. Kuna vifaa vimewekwa kule na serikali ambayo imetumia hela nyingi, mashine za echo na ECG tunakuta baadhi hawajajua jinsi ya kuzitumia. Sisi tukifika kule tunawafundisha jinsi ya kuzitumia zile vifaa, na sasa hivi mfano Geita kule Chato tumewafundisha sasa hivi. Tumepeleka na matechnician wako kule. Sasa hivi Chato watu ile kitengo cha moyo kiko kule kinaendelea, na tunaenda kila mkoa tunaweza kufanya mambo kama haya.